Amenikata sikio. So ile in the process, wakati sasa najaribu kuresist, ndio I think waliamua kunikata panga ya sikio, alafu wakaa huku, kuna mwingine alikuwa wanani search search kwa mfuko,
Biashara yetu sasa tumefunga, hatuwezi. Tukisikia mapanga twakimbia, tukisikia wapi twakimbia. Yaani mpaka saa hizi ukitembea barabarani roho yako waishika kama wewe uishikilia sijui nini. Kisa ni vitoto vidogo vilivyozaliwa juzi. Eh? Serikali jameni, mko wapi? Mtusaidie. Eh?
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Naam guys, kuna vijana maeneo ya Diani ambao wanahangaisha wakazi wa Diani kwa katakata mapanga. Hii ni tukio tu ambalo liko maeneo ya Diani na wakazi wanaomba serikali manze iweze kuingilia kati. Wafanyikazi, wafanyabiashara wa Diani wanalia, ni ile tu kitendo ambacho kinaendelea yale maeneo ya Diani, yaani umekuwa na utovu wa usalama hayo maeneo. Ni serikali tu iweze kuingilia kati, na pia in case kama uko maeneo ya Diani unaweza kuwekea pale kwenye comment section how the situation is right now, vile situation inaendelea huko. Jinsi tumeweza kuangalia kwenye mitandao, kuna baadhi ya watu wanateta sana, kuna baadhi ya wakazi wa hayo maeneo wanalalamikia upotovu wa usalama hayo maeneo, na pia inasemekana kama uko hayo maeneo ya Diani, ukienda makazini kama unavyojua wakazi wengi ni lazima uweze kutafuta, ni lazima utafute chakula ili uweze kujikimu kimaisha, na wengi ni kurauka na wengi ni kutoka majeoni, na ni kitu tu ambacho chenye wakazi wa hayo maeneo wanapitia. Imekuwa ni changamoto sana kwenye hayo maeneo ya Diani. Hebu sikia tu jinsi wakazi wa hayo maeneo jinsi wanaelezea.
Biashara yetu sasa tumefunga, hatuwezi. Tukisikia mapanga twakimbia, tukisikia wapi twakimbia. Yaani mpaka saa hizi ukitembea barabarani roho yako waishika kama wewe uishikilia sijui nini. Kisa ni vitoto vidogo vilivyozaliwa juzi. Eh? Serikali jameni, mko wapi? Mtusaidie. Eh? Rais wetu mpendwa uko wapi jameni? Tunalia. Tunalia sana rais jameni, rais wetu jameni, twalia jameni, watoto wa mama wa darad, wakina baba. Eh? Twaibiwa saa yote, simu hatuna. Leo umeenda jameni, mtu ameenda amepika zake chapati, maharagwe, amechukua vyombo vyake ameenda zake nyumbani kuangalia watoto wake, kufika barabarani.
anza kupiga nduru, nikashtukizia tu amenikata sikio. So ile in the process, wakati sasa najaribu kuresist, ndio I think waliamua kunikata panga ya sikio, alafu wakaa huku, kuna mwingine alikuwa wanani search search kwa mfuko, alafu nilikuwa na begi kwa mkono wangu wa kushoto na nilikuwa na kitu kama kitu kingine kwa mkono mwingine, like a container hivi. So walivyokuwa wanani search search huku napiga nduru, wakapata simu, alafu tayari ile kwa sababu nilikuwa nishaanza kupiga nduru, ni kama walipanic pia wao wenyewe, kwa sababu mahali waliniattack ilikuwa tu ni barabarani na ni mahali karibu na watu wanaishi, kulikuwa na nyumba nyumba pale kando. So ile immediately nilipoanza kupiga nduru, watu wakaanza kutokea polepole, japo hao watu wako na uwezo wa kunisaidia, waliangalia tu kwa umbali vile naporwa, lakini sasa hiyo attention yao watu sasa ni kama iliwatia wasiwasi, wakachukua simu alafu
Bila kuogopa, bila imani, bila huruma, wanaingia wanapora shibe yao, watoka na mitungi ya meko, watoka na mifuko nje za chakula cha mtu, yani wankusanya, wambeba kila kitu, kana kwamba wao ndio walikwenda supermarketi wakanunuanga. Leo ukisikia polisi anakwenda piga risasi mtoto wako utasemaje? Haki Afrika mko wapi saa hii watu wanavyofanywa? Muhuri mko wapi vile mambo yanavyofanyika kwa watu wa Kwale, Bamburi, Kisauni na mapanga na mashoka watu wanavyokata watu wakiiba? Ni lini Muhuri na Haki Afrika mwajitokeza kulaani vitendo vile watoto wanavyofanya? Ndugu zangu Muhuri, Haki Afrika, mimi nimekuwa na nyinyi maandamano zamani zile, hatujakuwa chochote tukipigania haki. Na waomba ndugu zangu, wadogo zangu nyinyi, Nataka kusikia mkitoa sauti kuhusu mambo vijana wanavyofanya. Hawa watoto wanadhalilisha watu, wanatesa watu. Wakati mnapotetea haki yao, tafadhalini teteeni na haki ya wale watu ambao wanadhulumiwa na hawa watoto.
Therefore, let's not tusilaumiane. There is a gap and that gap needs to be addressed. Kama kuna upotevu ama ulegevu pande yetu, tuseme kuna ulegevu. There must be a gap and this gap needs to be filled. Hii vijana ndogo ndogo ya 20, 50 years, 20, 16 years, 15 years itawashinda. Juzi usiku on Friday ndio hii kijana auawe mchana. That night I was here in Diani police station. Nikiwa napiga ripoti nimeibiwa. And I like the response. Wapi OCS? He was the only man who was present, the OCS alinipata station. County commander nilikupigia, niko Diani police station. Kweli ama si kweli? That was Friday night. That day Friday night. I was here. On Saturday night I was here. Kwa hiyo mimi niko in touch na nyinyi, kazi ifanyike bwana. Mtoto hatutaki. Hatutagombelezana hapa. Hii vijana ndogo ndogo hawezi shinda nyinyi. Kama vijana imeshinda nyinyi, then you have no mandate of you being here. Hamna haja. Utakuwa wananchi wanakatakata na mko hapa. Everybody, every day somebody is bleeding, somebody is bleeding. County commander yuko, OCD yuko, DCC yuko. Why are we there? Tunafanya kazi gani hapo? Haitakubalika hiyo. Na haitakubalika hiyo. Kazi mpaka ifanyike na hiyo vijana mpaka tutafute.